Mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA Tundu Antipas Lissu ametarajia kutangaza nia yake ya kuwania wenyekiti wa chama hicho ambao ni siku ya leo tarehe 12 mwezi wa 12 2024 katika ukumbi wa Mlimani City jiji la Dar es Salaam kuanzia majira ya saa 4 asubuhi, ambapo Lissu dhamira yake kubwa ni kuweza kukiongoza chama hicho, na tunatarajia hapa kuweza kuona namna ambavyo kumekuwa na mambo mengi ambayo yamekuwa yakiendelea. Sasa nikusomee comment za wadau mbalimbali hapa. Mtu wa kwanza sema mmejuaje lakini jambo. Mwingine sema ni kwake tu Mbowe atupishe. Mwingine sema ndio kawaambia hivyo. Mwingine sema kwa hiyo nyie mmekuwa ni kama machawa hivi. Mwingine sema msije mkaifuta hii post. Mwingine sema hapo ndio mseme CCM mtajua kuwa Master Mbowe ni gwiji wa siasa za upinzani Tanzania. Now trending ni CHADEMA, Mbowe na Lissu. Mwingine sema dude CHADEMA linawakosesha usingizi mafisadi na wa hafidhina. Mwingine sema mlisema Lissu anaanzisha chama chake kiko wapi? Mwingine sema mnajua haya mambo mnahitaji kuweza kuyaangalia kwa ukaribu sana. Mwingine sema sasa si mshatangaza nyinyi vijana. Mwingine sema safi, hii ndo demokrasia sasa. Mwingine sema nani anamwambia anataka kugombea wenyekiti? Mwingine sema hii kwa asipotangaza hawezi kuwashtaki. Mwingine sema huyu mwandishi ni kiboko sana huyu. Mwingine sema amesema ataongea na waandishi wa habari, atataja chanzo chochote kile cha kuweza kuhakikisha basi anaweza kupata. Mwingine sema wote Mbowe na Lissu hawapaswi kugombea wenyekiti wa CHADEMA kwa makosa ya rushwa. Moja, Mbowe ameshindwa kuweka wazi mapato na matumizi ya hela za Join the Chain. Lissu pia hajaweka wazi mapato na matumizi ya changisha changisha gari. Hasemi hela ziko wapi mpaka sasa. Mwingine sema unajua kama unatangaza kuwania wenyekiti labda anatangaza kuhama chama kwenda ACT. Mwingine sema na wakubali sana, hamjawahi kutuangusha kwenye masuala ya kuripoti hizi habari. Mwingine sema ameshashinda, asubiri kutangazwa tu. Kwa hekima, busara na heshima kwa dhati kabisa, Mbowe asiyethubutu kugombea wenyekiti, Mheshimiwa Lissu atamshinda kwa mbali zaidi. Mwingine anasema Lissu nani kakutuma utuvurugie CHADEMA yetu, umegeuka kisu kikali sana. Mwingine anasema kwamba hii inashangaza kuona Lissu alikofikia. Mimi naitwa Ezekia Mtewele, Baharia TV.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.